Katika ile hali ya kuonyesha ubabe wa kisiasa, vigogo ODM wakatua kaunti ya Taita Taveta wiki moja baada ya Jubilee kupanda mbegu hapa. Na leo ilikuwa kung'oa mbegu hizo. Mkutano wao ukianza Taveta stendi ya basi. Na hapa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho akachukua fursa ya kujibu madai ya rais.
Na wakati anakuja kujaribu kunifuatafuata, si yeye kwanza akuja ambie watu ya Likoni amewatendea nini miaka yake 4.
Mimi najua Nixon wa Jubilee pale iko, siwezi kuja, sitaki kuja, lakini mahali kuna wananchi wangu wananipigia kura kama gavana wa Mombasa, nitawatumikia kama uko hapa, kama hauko, kama wayapenda, kama huyapendi, ukitaka usitake, kama ukasirika basi.
Wakati wa ziara yake Mombasa, rais na baadhi ya viongozi wa Mombasa walidai Joho hana heshima na alikuwa na mazoea ya kumtukana rais ili kujitafutia umaarufu wa kisiasa.
Na wakaniambia wataniangusha. My friend, mimi si mtu wa kawaida. Ukinijaribu
Huku akisisitiza kwamba serikali ya Jubilee imekuwa ikitenga eneo la pwani haswa Mombasa kwa madai ya kwamba haijatenga fedha kwa miradi yoyote mipya.
haiwezekani kuwa wewe uje Mombasa uuzie maskota wangu shamba alafu nikupigie makofi. Nikikwambia si sawa, unasema ni matusi. Kama hayo ni matusi, basi shauri yako.
Kampeni hizi za chungwa zinaendelea katika msururu wa siku tatu kaunti ya Taita Taveta. Wakati haya yakijiri, naibu rais William Ruto amewasuta viongozi wa muungano wa NASA akisema hawana jipya la kuwapa Wakenya.
Mnaona wale tunashindana na wao vile wamehangaika. Sisi tuliunganisha Jubilee vyama 12, sasa ni chama kimoja. Wao wamejaribu kuunganisha vyama 4, imekuwa shida.
Naibu rais amesema hayo alipokutana na wakulima huko Nyeri, ambapo alipeana hundi ya shilingi milioni 58, fedha ambazo ni malipo kwa wafugaji waliopoteza fedha wakati kampuni ya KCC ilipoanguka miaka 20 iliyopita. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.